Ni shughuli iliyoanza kwa kuweka mitego aina ya neti kichakani, kisha kuanza kuwasaka wanyama. Muda mchache, ngiri huyu mbio zake za sakafuni zikaishia kwenye neti. Maafisa wa KWS, wale wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Northern Rangeland Trust na wale wa kaunti ya Baringo wakawa na kibarua cha kuwafunga ngiri hao. Ngiri ni mnyama hatari iwapo atavamia mwanadamu. Ikawa zamu ya swara, mbio zake pia hazikumwokoa. Aidha, aliwabidi maafisa hao kubuni mbinu za kumkamata mbuni.
Saidia, saidia, saidia.
Wanaume karibu 10 walikuwa na kibarua cha ziada kumkabili ndege huyo. Kisiwa hiki huwa na mbuni wawili, lakini mmoja alikufa kabla ya siku ya uhamisho.
This island was connected to the mainland initially, but due to the water level rise and they abruptly cut off this part of the mainland, now it is an island, and the forage material that is available is not sufficient to feed these animals. The best way is just to do active management by moving these animals to the mainland so that they can get sufficient feed over the period that they will be there.
Baadaye wanyama hao walisukumwa kwenye jahazi hili, kisha likavutwa kwa dawizi mbili kutoka kisiwa cha Lonkichar ambacho kinakaribia kufunikwa na maji kufuatia ongezeko la maji kwenye Ziwa Baringo hadi hifadhi ya Ruko. Kisiwa cha Lonkichari kilikuwa na hekta 100 lakini sasa kimesalia na hekta 8 baada ya maji kuendelea kuongezeka na kulazimu uhamisho wa wanyama hao kufanyika.
We've lost a huge chunk of that land. Almost 90% is gone. So we've got, let's say, 8 acres at the upper part, and we've got less than 2 acres on the lower part. So that's where we are worried on the lower part at the moment, and that's where we are translocating the animals.
Kwa sasa viwango vya maji katika maziwa ya bonde la Ufa kinaendelea kuongezeka kila uchao.
How are you? Mzuri. Thank you. Welcome to the new world.
Dan Kaburu, K24, saa 1.
Pole pole. Pole pole. Pole pole bwana. Ai.